Dakika 90 za mchezo zimetamatika kutoka uwanja wa Kamalondo de Stadium TP Englebert Mazembe umetamatika huko nchini Kongo, na Yanga African wao wakijikusanyia alama tatu wa kumfunga TP Englebert Mazembe. Hapa tupo katika jango, katika mlango kidogo. Ndugu vipi? Hapa tupo katika banda kidogo, tunazungumza na mashabiki wa Yanga. Kwanza vipi?
Ah, safi.
Amani ipo?
Ah, ipo.
Anayekutazama hivi sasa anahitaji kukufahamu. Jina lako unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Salumu Meishe.
Salumu Mushe. Wewe ni shabiki wa Yanga na mmeshinda goli 1-0 dhidi ya TP Mazembe. Mchezo kwanza ulikuwaje?
Ah, mchezo ulikuwa mzuri tu.
Mchezo ulikuwa mzuri. Yanga mashabiki wanalalamika kwamba Yanga leo imecheza vibaya.
Ah, haijacheza vibaya, ingekuwa mcheza vibaya ingefungwa.
Wewe umeridhika na goli moja?
Nimelizika. Sio dogo.
Wewe unahisi Yanga wapi mliweza kuwawini TP Mazembe?
Nyuma.
Nyuma.
Tuliwazuia vizuri sana.
Kwa leo umeridhika na kiwango cha Mazembe?
Sana.
Huyu ni shabiki wa Yanga naye tunazungumza naye hapa. Ndugu vipi?
Salama kwema.
Amani ipo?
Amani ipo.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Haji Amadi.
Haji Amadi. Yanga imeshinda goli moja dhidi ya TP Englebert Mazembe. Mchezo kwanza uliuonaje?
Mchezo niliona mzuri. Niliona mzuri kabisa. Japokuwa kipindi cha kwanza performance ya timu ya Yanga sikuiona kwa nzuri, lakini kipindi cha pili walivyoingiza Tuisila Kisinda nimeona mchezo umekuwa mzuri sana.
Umeridhika na kiwango cha Yanga hii leo?
Kwa leo kwa kiwango cha Yanga sijaridhika sana kwa kiasi chake. Nimeridhika kiasi lakini sio sana. Kwa sababu nilivyotarajia kwamba sio goli moja, goli tatu kwenda mbele.
Wewe unahisi TP Mazembe wapi mliweza kuwawini, kuwazidi?
Cha kwanza sisi tulikuwa tuna mawingi ambao wenye kasi. Alafu cha pili mipira ya juu mara nyingi mingi tulikuwa tunaiwini. Mipira mingi ya juu tulikuwa tunaiwini na tulikuwa tunamiliki mpira kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo TP Mazembe tuliwaini vitu vingi sana. Cha kwanza beki zetu sisi nyuma zilikuwa ziko vizuri sana. Pamoja na mawinga wetu walikuwa na mbio sana.
Mashabiki wa Yanga wanasema kwamba leo Yanga imecheza vibaya lakini imeweza kupata pointi tatu.
Ndiyo kabisa. Tumepata pointi tatu, kikubwa pointi tatu tu. Kwa sababu hakuna alimfunga Mazembe nje ndani zaidi ya sisi Yanga.
Unaiona Yanga hii kuingia robo finali itafanya vizuri huko mbeleni?
Naiona bila shaka, naiona.
Kwa kiwango hiki.
Hii mechi ambayo Yanga amecheza amerelax tu ili kukamilisha nini ratiba, lakini sio Yanga ambayo itakuja kucheza baadaye, itakuja kucheza vile vile. Mbele itakuja kucheza zaidi ya vile.
Alikosekana Khalid Aucho, Djigui Diarra pamoja na kocha wenu Nasreddine Nabi. Haikuwa tatizo kwa upande wenu?
Ndio, haikuwa tatizo kwa sababu Yanga ina kikosi kipana. Yanga ina walimu wazuri. Kwa sababu kukosa Nasreddine Nabi kuna kazi yupo hapo. Kwa kukosa Aucho kuna wengine wapo hapo, yupo Mudathir, alikuwa Shoaboy, alikuwa hapo anasaidiana. Kwa hiyo Yanga ina kikosi kipana kijumla.
Umeridhika na kiwango cha Metacha Boniface?
Nimeridhika nacho kwa sababu tunajua uwezo wake, ndio maana tumemrudisha.
Diarra ajipange hapa.
Kumzidi Diarra haiwezekani kwa sababu Diarra ni mchezaji ambao wa kimataifa, ni mchezaji ambayo kapitia michezo mingi ya kimataifa. Kwa hiyo Metacha Mnata anajitahidi kama mchezaji wa nyumbani, tunampa hongera yake.
Nipo na shabiki mwingine hapa. Ndugu vipi?
Salama salama.
Amani ipo?
Salama kabisa.
Uso wako unajionyesha kama vile umefurahishwa na matokeo ya Yanga.
Ni kweli kwa sababu ni ushindi mzuri, goli moja tumefunga, ni kweli ni machache lakini pia ni ushindi.
Umeridhika na kiwango cha Yanga hii leo?
Nimeridhika japo kipindi cha kwanza sikuridhika, nilikuwa na wasiwasi. Pale katikati tulikuwa tumepoteana. Sidhani kwa sababu labda Khalid Aucho hakuwepo au Aziz Ki, lakini mimi nilichoona wachezaji waliokuwa wamewareplace wale pia nao ni wazuri.
Wewe unahisi Mazembe sehemu gani mliweza kuwashinda hii leo?
Hii leo tumeweza, nao walikuwa na mpira mzuri, ila tumewashinda kipindi cha pili, wao ndo walipoteana kidogo. Sisi tumemiliki kipindi cha pili mpira vizuri na tumetumia, na ndio maana nafasi ambazo wao hawajatumia zingekuwa zile nafasi ni za kwetu sisi, basi tungeshinda vizuri. Yale yote kwetu yalikuwa ni magoli.
Wanasema kwamba TP Mazembe hii sio ile Mazembe ambayo ya miaka 4 iliyopita, ni Mazembe ambayo imekuwa doro dhufu la hali. Wewe kwa kauli hii, ni Mazembe hii unavyoiona au ni Mazembe uchumi wao umeshuka na hata viwango vyao uwanjani vimeshuka?
Mimi Mazembe nayejua ni hii, lakini kwa Yanga sasa hivi ina quality ya wachezaji wenye uwezo bora.
Kwa hiyo sasa hivi sisi TP Mazembe tulipowazidi ni quality ya wachezaji, lakini ni ile ile.
Ni ile ile Mazembe, jina ni lile lile, lakini hata wachezaji sio wale ambao waliokuwa wanaifanya Afrika kuwa kubwa zaidi.
Ni kidogo ila sio sana.
Kiwango cha Metacha Mnata hii leo ni mchezo wake wa kwanza kimataifa, lakini tumeona ubora wake. Neno moja kwa Metacha Mnata.
Nampongeza, ameonyesha kiwango kizuri, pia nampongeza sana, ameonyesha kiwango kizuri, lakini najua makipa wetu wa Yanga wanaonyesha kiwango kizuri kwa sababu wana kipa bora pale Diarra ambao anawapa hata utaalamu kidogo. Unajua unavyoangalia mtu anachofanya kidogo na wewe unapata unajifunza. Kwa hiyo makipa wa Yanga wana, yani tuseme wana faida ya kukaa na kipa wa kimataifa mzuri na wanapata uzoefu wake na uwezo wake.
Bado mpo kileleni mkiwa na alama 13, magoli 5 ya kufungwa na kufungwa. Nyie bado mpo kileleni pale. Mchezo wa baadaye US Monastir dhidi ya Real Bamako unaweza kuja kutoa taswira kwamba nyie kuongoza kundi ama US Monastir kuwepo pale juu. Kiwango hiki cha Yanga cha leo, tuione Yanga nusu finali au finali?
Mimi naiombea tuione fainali, ikiwezekana tuione nusu fainali, ikiwezekana hata fainali pia, kwa sababu mi najua wachezaji ambao tunao, quality ya wachezaji kidogo wanaweza wakatupeleka. Haijalishi tunaenda kukutana na timu kubwa au zenye uwezo mkubwa, lakini tuna uwezo wa kufika hadi fainali.
Nipo na ndugu yangu mwingine hapa. Ndugu, vipi?
Fresh, leta habari.
Amani ipo?
Ama nipo, simuona ndugu zetu juzi.
Sawa. Anayekutazama hivi sasa anahitaji kufahamu jina lako ni nani?
Mimi naitwa Fadhili Musa. Ukipenda niite Man B au Baba Ikram.
Mani B ama Baba Ikram.
Baba Ikram.
Kiwango cha leo hii Yanga umekionaje?
Kiwango kwenye upande wa kiwango kidogo, unajua walikuwa wanacheza kwa kurelax. Na ukicheza kwa kurelax, unajua unacheza vile unavyosema bwana, hiki kitu ni cha kwangu. Kivyo vyote matokeo yoyote yatakayotokea, lakini kwa kulinda heshima. Kwa kulinda heshima ukasema ngoja kwanza ili hawa TP Mazembe wasituone kwamba bwana walitufunga kwa bahati mbaya, ngoja tuwapige kimoja, alafu tulirelax vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kombe naliona kabisa linakuja Tanzania. Kombe la shirikisho brother linakuja Tanzania, naliona.
Linakuja Tanzania kwa kiwango hiki hiki cha leo Yanga.
Sio cha leo. Leo wamecheza kwa kurelax, nielewe vizuri. Leo wamecheza kwa kurelax, Yanga wamecheza kwa kurelax, hawajaitaka mechi. Mechi hawajaitaka. Wamecheza yani wamecheza kwamba bwana tushafuzu, isipokuwa litakalotokea lolote, ingawa kwamba lengo ni tukae kileleni. Yes, ila Yanga naona kabisa kombe la shirikisho linakuja Tanzania.
Kiwango cha Metacha Mnata Boniface hii leo umekionaje?
Metacha anakuja. Metacha brother anakuja. Ni yule Metacha ambaye mwanzo alikuwa Yanga, namuona.
Diarra ajipange hapa.
Bado. Bado kwa Diarra atabaki kuwa katika nafasi yake. Lakini Metacha anatuondoa hofu mashabiki. Kwa sababu unajua kuna muda ilikuwa inafika kunasema kweli Metacha, lakini leo Metacha ameonyesha kwamba Diarra asipokuwepo Metacha yupo. Hamna shida.
Kukosekana kwa Khalid Aucho, Djigui Diarra pamoja na kocha wenu Nasreddine Nabi ilikuwa tatizo kwa upande wenu?
Haijawa tatizo sana. Ingawa ni matatizo madogo madogo yanatokea kwamba angekuwepo fulani lile pengo linaonekana, angekuwepo.